Wa chama.
Na kama Steve Barker hajafuata mfumo wa Chama, hayumo. Kwa sababu Chama akifika Simba anakuwa na utawala wake. Yaani anakuwa yeye kama kiongozi. Sababu viongozi wa Simba wanakuwa kama mashabiki. Hiyo ndo kanuni ya Chama akiwa Simba. Na ndio maana baba yake alifurahi sana Chama kurudi Simba.
Kwani Yanga Afrika kuyafanya haya?
Chama afanye wapi?
Yanga Afrika.
Wapi?
Dar es Salaam Young Africans.
She wangu Yanga unawajua unawasikia? Kila siku nakuambia Yanga ina falsafa ya kama jeshi la Marekani. Yanga haina rafiki wa kudumu. Yanga kama daladala ni, yaani Yanga kama sita daladala. Ukikalia ukinyanyuka na kama mwingine. Wewe unataka kujua Yanga hapo serious. Hawana masiara. Waangalie. Ndani ya dirisha kubwa Yanga alisajili wachezaji. Wamecheza mechi ngapi?
Dirisha kubwa, dirisha dogo.
Dirisha kubwa Yanga alisajili wachezaji. Sawa, wamecheza mechi 5 tu, Yanga wameona hapa hamna kitu. Fiu. Hawapo, wametia wengine.
Hata mnyama Nosi wanatia wengine.
Watia wengine wapi? Timu yenye akili. Timu yenye akili, viongozi wenye akili. Uwezi ukaenda kumwacha mchezaji msimu uliopita yeye kama mfungaji bora. Hadi msimu huu unaenda kumwacha. Wewe uliwahi kuiona timu hiyo?
Wao si wanafanya biashara bilioni 2 mezani.
Wamemuuza kwa nani? Uwe na bilioni hivyo, subiri kwanza rafiki yangu. Kabla hujasikiliza maneno yao, hebu angalia kichwani, wana akili timamu wanavyoongea. Na je, hao wanawasikiliza watu wenyewe wanawasikiliza wana akili timamu? Wewe unaniambia Simba wamemuuza kuwa nani Kouma?
Au
Aua bilioni ngapi?
B2.
B2. Wameshindwa milioni 600 kwenda kumchukua Okelo. Kama wamemuuza yule bilioni 2, wameshindwa milioni 600 kwenda kumchukua Okelo. Kwa sababu Mangungu kaongea, anasema kwa Okelo wao ndio walikuwa watu wa kwanza kwenda kumhitaji Okelo kuliko Yanga. Hilo wameshindwa kuvunja mkataba. Kama ameuza bilioni 2 wangeshindwa kuvunja mkataba. Pesa sio nywele, kila mtu awe nazo. Si ushaelewa? Pesa sio nywele, kila mtu awe nazo. Na pili, unaweza ukawa na pesa afu ukawa unaumwa sukari, huwezi kutumia.
Ukiwa na maana gani Nasoro?
Ukiumwa sukari, una hela, hunywi pombe, hunywi soda, huli ubwabwa, si ushaelewa? Hutaki mademu, unabaki na hela zako. Ndio sawa sawa na tajiri wa Simba, ana hela afu anaumwa sukari anashindwa kutumia. She wangu, haya maneno naongea kila siku, nyinyi mnafikiri labda mimi naongea masiara. Ukiondoa Simba na India, hakuna nchi yoyote au timu yoyote waliomkabidhi Muhindi timu. Kwa sababu wanawajua Wahindi wabaili.
Lakini ile misimu minne ya mafanikio ya Simba si alikuwepo?
She wangu, unasema mafanikio manne ya Simba. Simba anachukua kombe mara 4 mfululizo. Yanga ana hela.
Bakuli, Yanga ya bakuli.
Yanga ana tajiri. Yanga tokea ameingia tajiri, wewe umeona Simba anapiga kelele? Kwa sababu wewe ukitaka kuniambia Muhindi anatumia hela, Yanga iwe na tajiri na wao wawe na tajiri, ndio tuone atumie hela. Mwambie atumie hela sasa hivi, kwa sababu Azam kaamua atumie hela kwenye mpira. Yanga anatumia hela kwenye mpira. Mwambie Muhindi atumie hela kwenye mpira. Simba Muhindi tajiri, ila Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Twende Tunisia. Esperance de Tunis dhidi ya wekundu wa Msimbazi wakiwa ugenini.
Wewe ndugu yangu, hani umeshindwa kucheza na Mtibwa, unasema Tunisia? Hani ile timu imecheza Zoflari na Mtibwa. Shehe wangu naenda kuona wamepigwa goli ndogo 4.
Wana maingizo mapya lakini.
Ingizo mapya, subiri basi. Ndio maana nikakwambia kuna yani viongozi wa Simba hawapo kwenye kushindana. Viongozi wa Simba hawapo kwenye nini? Kwenye kushindana. Hivyo wanatambulisha, wameanzia juzi, jana, usiku na majuzi. Hawa watu wamekaa lini pamoja? Useme leo wanaenda kushindana na Tunisia. Umeona Yanga alichokifanya? Umewaona? Yanga wamesajili watu, baadhi kombe la Mapinduzi walikuwepo. Sawa. Wanarudi kombe la Mapinduzi, wengine tayari washatambulishwa hapo Dar es Salaam.
Wamefanya nao mazoezi mara hizi 4, ya 5 wamecheza nao mechi. Wachezaji wao wanafanyaje? Waliosajiliwa. Kwa hiyo maana yake wachezaji wanajua combination ya nani na wenzao. Haya Simba wana lini wachezaji wa kigeni na zamani? Lini wamefanya mazoezi? Watafanya kwenye ndege.
Wanasema kwamba
Kitu cha ajabu alichokifanya Simba ambacho hakipo duniani, huwezi ukaona duniani. Hadi mchezaji hana kacheza mechi, wamemchukua na jezi za Singida. Wamemchukua na jezi za Singida, alfajiri wamepanda ndege, wameondoka naye. Wewe unaona hadi unaona kabisa uongozi wa kiuni.
Yani kapanda ndege na jezi ya Singida.
Maji kaenda kuoga airport.
Kwa utasichota chapa.
Mechi na Singida, subiri kwa. Mechi ya Singida na JKT imeisha saa 3. Sawa? Imeisha saa 3, Simba imeondoka saa 10. Haya, huyu mtu kaenda kwake. Si nikuulize swali dogo, huyu mtu kaenda kwake. Ndio hapo anaenda kukuta viongozi wauni. Kwa hiyo siku zote wapo wapi? Chama kwani alikuwa hapo nje ya nchi? Si alikuwa hapo hapa? Kwa hiyo walishindwa hapo kufanya connection na Singida. Hata ile mechi na Mtibwa wangechezesha wachezaji wao hawa wageni kusudi waende combination na wenzao. She wangu, Simba hawapo kwenye mashindano. Simba wanatalii. Simba wamekuwa wagao utamu kwa watu.
Ila wanasema kwamba ni selection, ni machaguo ya mwalimu katika hili dirisha dogo, maana kuna wachezaji wengine wametokea South Africa kule, wengine wamepita kwenye ligi ya South Africa.
Kwa hiyo Bakari, wewe sikiliza, duniani hakuna mwalimu anaitwa Beka. Duniani hakuna mwalimu anaitwa Beka hata Mohamed. Pale hakuna mwalimu. Wewe unaniambia hili chagua dirisha dogo la mwalimu. Sawa? Kwa hiyo Chama mwalimu kamuona wapi? Kwa sababu mwalimu anakuja hapa ligi imesimama. Wao wanacheza kombe la Mapinduzi na Chama kombe la Mapinduzi hajacheza. Au Beka kamuona wapi Chama? Si mapendekezo ya mwalimu. Si wangu, mashabiki wa Simba wamezoea kudanganywa. Hiyo hawa viongozi wa Simba wanawajua watu gani wanaoongoza. Kama wangekuwa uongozaji huu wanauongoza ndani ya Yanga, saizi hawapo. Sisi hatuna rafiki wa kudumu. She wangu, nakukumbusha, Yanga alikuwa mtu mmoja anaitwa Mangalatabu. Wazee wa zamani nadhani wanamkumbuka yule mtu anaitwa Mangalatabu. Pale Ikulu alikuwa anaingia anavyotaka yeye. Ila Yanga alivyogaili aliondoka Jangwani kavaa baibui. Yanga alivyogaili aliondoka alivaa baibui kwa kimbia Yanga. Sisi hatuna rafiki wa kudumu.
Lakini wao wana matumaini makubwa, wanaenda kumpiga Esperance de Tunis nje ndani.
Di Tunis wamechukua mchezaji Borussia Dortmund. Sawa? Wamechukua mchezaji Borussia Dortmund. Simba wameenda kuchukua Clatous Chota Chama. Angalia mizani tu. Wale wanaenda kusajili wachezaji na Simba anaenda kusajili. Simba hayupo kwenye ushindani. Sio wangu, simuoni Simba kwenda kupata sare na Tunisia. Sio Tunisia. Hata uwanja wa Benjamin siwaoni Simba wanakuja kutoa sare hapa, siwaoni. Kwa usajili waliofanya. She wangu, wamesajili golikipa kama ana kilo ndogo 150.
Yule kutoka Niger
Haujamuona? Wewe hujamuona jana anasafiri? Wewe hujamuona jana anasafiri?
ameonekana
Yule kipa Komoro aliyomsajili Azam umemwona? Kipindi kile kipa Komoro yule katoka kuja hapa Amada. Amada kazidiwa kilo.
na kipa wa Simba.
She wangu, watu watakuja kumuona. Kama anaongea mimi na danganya, watakuja kumuona. Kipa kama kapungua kilo basi kilo 150. Sidhani kama ataweza kuruka yule.
Uzani labda
Kama ataweza kuruka. Watu ndio wameamua pige rula zao. Tupo hapa.